Balala.
Hii ni mambo ya Mungu baba.
Hii ni kiaminga tisa.
Kanyaje brother?
Akia tatu. Tuone. Akia kiria cia mataa tuone. Tufanyie wapi? We, kujeni 1 minute tufanye statement hapa.
Kabuda boss.
Sawa.
We.
We.
Mwalimu.
Tukire hapa. Tukire hapa. Okay. Oka statement. Mai hapa. Yes. Kujeni hapa hii side.
Sawa, hi.
Hi.
Chris.
Hi, hi.
Omripata. Hello. Of course.
Hi. Hi.
Of course.
Ndiera no yao.
Huku ni Imenti North, huku ni kwangu. Huku ni kwangu. Chief.
Hadi tulikuwa bwana, hadi nilikuwa nadhani amebebwa.
Huku ni kwangu. Huku ni Imenti North. Huku ni Imenti North.
Unajua tumemfuata hizo Subaru hadi town.
Ah, wow.
Tumefuata Subaru hadi
Uyu ni wakili.
Tigari
Huyo.
Kiongozi.
Balala.
Ai, bana tumefuata hizo Subaru ni aje?
Balala. Ukai varia twikire ka statement varia. Tufanyie ka statement hapa.
Ni aje mzae bana, hadi tulikuwa tunadhani uko kwa Subaru.
Poa, mambo. Sawa, acha akuje. Oh, please kwenda ungioka.
Hizo Subaru bana.
Kujeni, kujeni.
Mzae ingia uongee, mzae ingia uongee, sawa.
Yeah.
Mzae ongee, mzae ongee.
Wakili.
Kwanza na wakili, eh?
Wewe.
Kwanza na wakili.
Thiĩ na bare ngi na bare thiĩ na bare ai.
Twarie lugha ĩrĩkũ?
Karani thiĩ na bau ingi.
Twarie lugha ĩrĩkũ?
Ukai kidogo kidogo kiria. Wengine waende ile side kana kama.
Tuongee lugha gani?
Hapo. Genda genda ina bau.
Tuongee lugha gani?
Eh? Kisinyaji. Nituambie na Kiembu na Kiswahili gina bare ngi.
Kwanza na wakili, eh?
Tuanze na wakili.
Wakili, tuanza na wewe.
Lugha gani?
Tuanze na Kiswahili, Kiembu.
Kiembu, Kiswahili ama Kiembu?
Kiembu.
Aya wakili, maundu mabana ate na mwakinya kwi.
Umuthi mweri 27, ni 27, 27 the Sunday, Mr.
27, yeah.
Balala nĩ anyitirwe nĩ officers mena the known Subarus, atwarwa Majimbo, the provincial headquarters, na ekara kuo. Rĩrĩa nginyire kuo maugire tikuo mũthitange, lakini kwĩ information munene ũcio atigirwe ke akwendaga kunyita kuma kwĩ seniors in Nairobi, koguo gutina report iravecanitwe ava Majimbo ya gutuma Mugoya, sorry, Mugoya gutuma Mr.
Mugoya.
Balala anyitwa, na nitwarikanira riria makumwenda tukamurete, na mauga no mamwende next week. Na undu uria wingi ni twatiga order iria averwo ni High Court, na ni twaserve the CCO na twamwira ni tugu cooperate akorwo mena undu mena guo wake kana allegation yothe makora ivecanitwe kana complaints, matwira maundu mau mothe ni tukuvota gucokia, but guti information yo tuona kana twavewa. So Balala has not been charged or arrested. According to the CCO, there's no formal charge which has been referred against him. But we have told him, in view of the inspector board, if they require him to come to record a statement, because that's the inspector board requires, we are willing to bring him. And we have agreed we'll bring him next week. But so far, he has not been told of any allegations he has been charged with or any complaint. So my view is, I think it's some form of harassment and persecution, and I think which we are seeing is very rampant in this region at the moment. And I think The police need to do their work professionally, because it doesn't make sense for you to keep on holding somebody. You go arrest somebody with a lot of bravado, 5 Subarus, big guns, and then you don't even tell him the offense he has been charged with. That's against Article 49 of the Constitution. So they have let him free without any conditions, other than, for example, wasting his time and also spoiling his name. Because when very many people come arrest you with guns, they think you are a criminal. And he's a very well-known businessman in Embu. So at least they have cooperated that far and they have let him free in our hands so that he can go and do his business. Thank you.
Thank you. Thank you. Yeah.
Mungu wake bwana Balala.
Okay, kwa marĩtwa mbĩtagwa Evans Ngari aka Balala, ni mũbũri wa biashara wa Embu. Niĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩndũ thaa 8 nĩ mũcemanio rĩ wa aruti akwa wĩra tukiaria nao. Niĩ monire o rĩmwe nona andũ magoka vau na masparu na micinga ngani iria nene biũ, negua wasaidiwe na Evans. Nauria andu mauria Evans ni nani? Riu nie nono ndikwendaga maundu mengi, nauga ni mimi wacha na nikaamu naramuka. Nauria ni ndui nie ndirerwo ni mbirwe nyingire ngari ri tuthie police station. Andu matirarega na tutirareta thina, twingirire na twathi kavora kinya station. Gukinya station vau nivo ndeto irari tondu ndikurekagĩrĩrwo nyume vandu ni gwikara kuu ngiuragua ona guti ciuria mburirwe ni gweterera tu twikarite nthi. Riu nivo monire neta wakiri yakwa nigetha mauke mamenye ni ndu kirathi na mbere, lakini wanao gutundu meriwa nwako twacoka twarekereriwa after kuigua kuma thaa mau monthe mpaka saa hii ni ndingiuga ni ndu inyitiritwe kana ni ndu kirai na thina. Uguo niguo ningiuga. Ni undu uria ningi ningiuga ni mbuge andu a Embu ni thengio muno nundu wa kurugama nanie, na ni tondu mama ni mwona ni mundu very innocent na ni mwica tuturite namwe na ndianeka nao ndiananyitwo ni ndianona undu ta ucio ringi maisha mao kuma naciarirwo. Uguo niguo ningiuga.
Thank you. Thank you.
Wote ndio majina.
Kwa majina ni Evans Ngari alias Balala. Ni leo, siku ya leo nilikuwa mkutano huko Gachoka. Kitu around 3 nikapata askari wengi sana wakakuja hapo na magari Subaru, wakakuja wakasema wanataka Evans. Mimi nikasema okay, wenye wa mkutano walikuwa nataka nisiseme haraka, lakini mimi nikasema ndio Evans, na nikaamuka, wakanichukua wakanipeleka, wakaniweka kwa gari, wakanipeleka mpaka Mugoya police station. Hapo sasa ndio niliwekwa kwa CCIO. Ukasemekana kuna mambo nataka kuinterrogatiwa kidogo, nimekosea sijui nini, lakini hakuna kitu nimeambiwa. Nimekaa huko karibu 6 hours hadi saa hii ndio nimetoka kutoka 3, na mimi sijaambiwa makosa yangu, sijaambiwa anything tu, nimereleasiwa na nikaambiwa niende. Ile kitu tu naweza sema tu kwa marafiki wangu wa Embu, watu wa biashara wote wa Embu, watu wote mpaka mabishop wenye wamekuja hapa kuniona, asanteni sana, Mungu awabariki. Njoo mnajua mimi ni mtu very innocent.
Mwanabiashara moja
Tafadhali asanteni sana, Mungu awabariki.
Muturi, biashara maybe watu wa biashara unaweza sema kitu.
Biashara. Okay, si tu habari zenu.
Ongea, sema tu kitu.
Mimi kwa majina naitwa Kenneth Muturi, mfanyi wa biashara pia hapa Embu Town. Na si tuliposikia mambo ya Balala, tukiwa kama watu wa biashara, si tulisema za business community tukakuja for the support, na I think tumejaribu vyote tunaweza, na tunaomba tu tafadhali serikali ijaribu juu chini, sisi tukiwa watu wa biashara, tafadhali ijaribu kutuprotect. Niache tu tafadhali kufanya mambo ambayo hayaeleweki, mambo ambayo inafanya watu wengine waumie. Kama sasa hiyo mambo ya Balala, kila mtu hajafurahia niyo maneno. Tafadhali tunaomba serikali ni watupatie nafasi yetu, sisi tukiwa kama watu wa biashara tuweze kufanya biashara yetu. Thank you very much.
Sawa, Mungatana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Mungatana.
Papa.
Na mimi ni rafiki ya Balala ya siku mingi. Na nimejua Balala kama ni mtu wa kanisa, nimejua Balala kama ni mfanyi biashara halali ambaye hajachanganya biashara yake na ukora. Na leo masaa ya jioni Tulisikia rafiki yetu ameshikwa Balala, na mimi nimekuja hapa kama chairman wa the Embu Business Community, na in a very big way nataka kushukuru watu wa biashara wa Embu kwa sababu time has come, wamesimama na mtu wao kutoka wakati alishikwa mpaka wakati ameachiliwa. So kwa watu wa biashara, asanteni sana. But la muhimu ni kwamba mimi ningetaka kuuliza mtu kama Balala ambaye anajulikana na kila mtu, kama kuna mahali pengine amekosea serikali ama kama kuna mahali ambapo amefanya makosa, badala ya kukujua na hiyo magari mingi sana na askari wengi sana, angekuwa summoned akuje peacefully without creating a lot of drama kwa hii maneno yake yote. So sisi kama wafanyabiashara tuendelee kuombeana. We are in very hard times, very traumatizing times, and I'm very happy that Balala amesimama kama ako na nguvu, na sisi watu wa biashara Balala tunataka kuassure we are with you, na siwe peke yako, ni wale watu wote wa biashara ambao watakuwa in such situations. Watu wa biashara tusimame na watu wetu because it is about our brothers keeper. So asanteni sana, na Balala tuendelee kudumisha amani katika mji wetu because tunajua kama hakuna amani biashara haiwezi fanyika. Kama kuna hali ya wasiwasi kwa wafanyabiashara, pia biashara haiwezi kufanyika. So asanteni sana na tuendelee kuhubiri amani.
Overseer. Overseer, 1 minute.
Sorry, ungiria cha mashabiki aku nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria nĩ mũthenya wa rũciũ maige thayũ.
Overseer. Ni uria ningiuria andu akwa arata akwa aria othe twi nao nyikira ningi mwivoya muno ni thayu na mutikarete maundu mengi, turute wira, turute biathara iria turutaga comfortably, tutina maundu mengi. That's what I can see.
Overseer.
Sawa, asante. Asante. Niĩ mbĩtagwo Kelvin Kariuki Gachima kana MC Overseer wa Maviriri na ndutaga wĩra na ofisi ya Mheshimiwa John Gitonga wa Mukunji, na tumekuwa hapa kusimama na huyu rafiki ya mheshimiwa, na inashangaza sana kuwa Balala ameshikwa masaa 6 amekaa pale ndani na hakuna kitu anaambiwa, hakuna jambo anaambiwa. Tulipeana anticipatory bail yake, hakuna kitu inaendelea. Hivyo we want to term this one kama vile tulisema, it is just political persecution, political intimidation. Nondu gutingwa kwina watho twikite ati mundu ta Balala naye muhuri wa biashara is not supposed to be a friend to any politicians. Nimbara nyambie ni thirikari keria muno kwambiriria guku grassroots, tutie na thina, ni tukurugama and we will fight to the tooth mpaka mwisho. Hatuna shida, ile tu tunaomba ni watu wadumishe amani. Mkoko ndio unaanika maua, mkoko ndo unaalika maua. Balala sasa si umeonja onja leo kuka. Sasa hatuna maneno, tumeamua tunapigana mpaka mwisho, tunasonga mpaka mwisho. Na asanteni sana wote mliotokea jana, because jana na media ichukua hapa. Jana tuliona jambo ambalo hatujaishuhudia for the last 3 months, kuwa tulifanya mkutano ya karibu watu 10,000 mahali panaitwa pale Silent Maguna Dallas ikiwa imefunguliwa, Silent ikiwa imefunguliwa, na pia Mathais ikiwa imefunguliwa bila vurugu na hakuna jambo yoyote. Tukafanya mkutano Mutunduli, tukafanya mkutano Manyata, na kushangaza sana tukafanya mkutano pia mpaka mahali panaitwa Runyenjes bila vurugu yote. Sasa hii maneno na bila polisi na bila ondazi mingi. Sasa hii maneno yote wanaleta kuhangaisha watu ambao ni marafiki wa Mheshimiwa Mukunji. Hatuna shida. Come baby come, tupo tayari kupigana, tupo tayari kusimama na haki, tupo tayari kusimama na watu wetu. Asanteni sana.
Hey, hey, director, vai no gwenda gweta oke omone vai. No ingi bugira wengeruo. Hao kana vai nduke kibo nyonde. Ngwithirwa. Aca tiguoya.
Labda watume wengine.
Yeah, kazi ungekuwa Nairobi. Ungekuwa Nairobi saa hii. Ungekuwa Nairobi.
Tugire ndangĩtonya Subaru aina ngari yake.
Mwatũingata.
No angalia hapo.
Nduthi gang.
No me ora mokirue banya muno twakwira ikara nthi maragũkua mayo. Twamauria who are you? Wewe twamauria who are you? Kwani we uthiĩte thĩ kwikara nthi.
Vijana na wale mheshimiwa anataka sana Kasongo.
Ujitambulishe, kwani nyinyi ni nani? Ati anga tumetumwa kutoka Nairobi.
Magwa ni ukabanga na kanyamu karia ukwenda.
Twamera awe, twamera we kujeni.
Ukabanga na kanyamu karia ukwenda utulize ngoro.